Shirika la umeme Zanzibar ZECO limekamata mita yenye usajili wa Mohamed Nasib Haji katika shehia Michamvi inayotumia umeme kinyume na taratibu. Tujiunge na mwandishi wetu.
Mtuhumiwa huyo amekamatwa na vifaa vinavyotumia umeme ambavyo ni freezer, TV, blender, pasi, kuka, feni tatu na taa takriban 33. Meneja mkuu shirika la umeme Mshenga Haidari Mshenga amesema adhabu kali itatolewa kwa yoyote atakayekamatwa na kosa hilo, ikiwemo kuorodhesha vifaa vyote vinavyotumia umeme vilivyopo katika nyumba husika, kuondoshwa huduma ya umeme na kulipa faini.
Tutoe onyo tu kwa yeyote tutakayemkuta kutoka sasa hivi anatumia umeme bure. Kwanza tutakata service kwa muda kadhaa, aumie kabisa kwamba service hiyo hataipata na tutamrudishia, tutalipa faini kamili na hatakuwa na usamehevu wa aina yote ile.
Mkaguzi mkuu katika shirika la umeme Fundi Juma Musa Omar amesema zipo athari mbalimbali zinazotokana na matumizi ya umeme kinyume na utaratibu, ambapo wananchi hupoteza mali zao na kulikosesha shirika mapato.
Kuna wananchi ambao wanatumia umeme bila kusajiliwa, na kuna wananchi ambao wamesajiliwa, mita zao zinasoma katika mtandao wetu, lakini wanazidisha viunganishi vingine ambavyo kwanza ni madhara kwa mali zao, nyumba zao, kutokana na uungaji wenyewe hauko salama, lakini pia wanatukosesha mapato katika shirika letu. Kwa hivyo ni watahadharishe, wanaweza kupoteza mali zao, nyumba zao kutokana na uungaji huo, lakini shirika wanalikoseza mapato. Kwa hivyo sisi hatutokuwa tayari kuweza kukaa kimya na masuala kama haya.
Sheha wa shehia ya Michamvi Ajali Haru Abdullah ameliomba shirika la umeme kuchukua hatua kwa wale wote watakaobainika kutumia umeme kinyume na utaratibu.
Wananchi wache kufanya mambo kiholela, wafuate taratibu za kisheria. Huo ndio wito wangu kwa jamii, watekeleze sheria. Sheria zipo na zinafanya kazi.
Kiripoti Said Kututwa, ZBC.